BT Busy Traffic.
Sadakta kabisa, tuko na information nyingi ambazo zimejiri na taarifa ni nyingi, kwa hiyo tunaendelea kuzipunguza taratibu taratibu. Najua kabisa kwamba unakumbuka kuhusiana na swala zima la Ngorongoro lile. Umeona bana, unakumbuka sakata la Ngorongoro lilivyokuwa? Umeona bana, likaa limetinga bungeni pale katika bunge la 12 lililopita. Wabunge wakawa wamejadili na kuzungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu akaja Ngorongoro pale akaangazia. Sasa kuna sakata lingine ambalo liko KIA. Umeona bana, kwa sababu kuna upanuzi wa uwanja wa ndege ule wa KIA unatakiwa ufanyike pale. Alafu sasa katika upanuzi ule sasa kuna maeneo ya wafugaji ambayo yataguswa pia. Kwa hiyo kuna namna pale. Sasa ni kwamba machifu wa Malaigwan, umeona bana, kutokea jamii ya kifugaji ya Kimasai wamezungumza pia na vyombo vya habari kuzungumza pia, na wanataka kwamba washirikishwe katika mipango yote ambayo inafanyika na serikali. Umeona bana, sasa ishu ya mgogoro bado inaendelea kuchukua sura mpya kila uchao, na sasa hivi ni kwamba chifu mkuu wa Malaigwan wa Kimasai Tanzania ambaye anaitwa Joseph Laizer amezungumzia mgogoro wa KIA pale na Ngorongoro na akataka kwamba Chifu Hangaya ambaye ni Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aunde tume ambayo itashirikisha Malaigwan wote. Umeona bana, viongozi wale wa Kimasai. Na kwa tafsiri yangu binafsi naweza nikasema ya kwamba anachokizungumza chifu mkuu ni kwamba Malaigwan wanataka washirikishwe katika kufanya maamuzi juu ya hatma ya wananchi wote ambao wanaishi katika maeneo ya hifadhi na katika zile sehemu ambazo ndio hivyo kama uwanja wa KIA pale wanataka wapanue, basi inabidi washirikishwe. Ndio kitu ambacho wanakihitaji ndugu zetu hawa. Lakini sio hivyo tu, nani chifu wa Malaigwani amezungumza na anasema bana, wale ambao wanahama Ngorongoro kule inawezekana sio wenyewe, ijapokuwa sasa mimi siwezi nikathibitisha hivyo, yeye ndo amezungumza. Umeona bana, na anasema ya kwamba serikali inabidi iangalie, isiseme tu watu wanahama Ngorongoro, ijapokuwa ya kwamba wao kama watu wa pale bado ya kwamba hawajaridhia ile kutokea moyoni. Umeona, na masuala mengine kama haya. Sasa nisimsemee sana chief, tuko naye hapa kwenye Busy Traffic. Chief, karibu sana bana.
Ukiwekeza ukamega eneo lote katika wilaya yote ya wafugaji, basi kabila la Wamasai itakuwa imefutika hapa Tanzania. Kwa hiyo ombi letu kubwa kama Wamasai, tunaiomba serikali yetu tukufu ituangalie kwa jicho la huruma na wasipotoshwe na watu wajanja wanayependa sana mambo ya biashara kuliko maisha ya mwanadamu. Sijasema serikali ya Tanzania haipendi watu, inawapenda, lakini kwa mfano shida iliyoko pale Ngorongoro, iundwe tume shirikishi ambayo itashirikisha Malaigwanani wa Ngorongoro pamoja na viongozi wa serikali kusikiliza kilio yao, na ihakikishwe kweli kikao kimekaa na imekaa kikao ambaye ni huru. Kwa mfano hawa watu ambaye wanasema wanahama, wanahama sawa, lakini tumejaribu kuuliza viongozi wenzetu wa Ngorongoro, hakuna uorodheshaji katika vijiji au kata hata na halmashauri. Wao wenyewe wanajiuliza hawa watu wanayehama ni wakina nani na wamejiorodhesha wapi? Naiomba hiyo serikali iwe makini, wasitokee watapeli, na anaomba hata na sisi tujulishwe kama baraza lao, tujumuike wote kutatua tatizo hilo. Hakuna litakaloshindikana mbele ya mwanadamu tukizungumza. Ziko changamoto kama hiyo na pale Monduli pamoja na hapa Kia. Hapa Kia ni uwanja wa ndege ya kimataifa, lakini sasa hivi wanapanua lile eneo na hata ile ambayo ilishatengwa wanapanua kwa ajili ya kuona tu yale maeneo kidogo ya malisho ya Wamasai pale Kia, wanaona kwamba ni eneo ambalo halina kazi.
BT Busy Traffic.